Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, leo tunaendelea tena na utabiri wa nyota na utafiti wa nyota, utabiri na utafiti wa elimu ya nyota. Leo tupo katika nyota ya mbuzi, nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12. Hii ni nyota ya mbuzi. Ni kwa wale ambao majina yanaanzia na J au V. J kwa mfano Julius, Juliana, V kwa mfano Venus au Veronica, majina kama hayo. Wapo chini ya nyota ya mbuzi, nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ipo chini ya sayari ya Saturn au Zohari. Sayari ya Saturn au Zohari. Asili yake ni udongo. Siku yake ni Jumamosi asubuhi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 7:30 mchana ndio utawala wa nyota hii unakuwepo. Rangi yake ni rangi nyeusi, rangi nyeusi. Madini yake ni risasi, japo si salama kwa matumizi ya binadamu. Risasi. Japokuwa wengine wanasema kwamba unaweza ukatumia risasi inayotumika kuchomelea vitu vya elektroniki. Mafundi wanajua, mafundi wa redio wanajua ile risasi, kuna kitu wanaita risasi, kwamba wanasema ile sasa imepunguzwa nguvu kidogo, unaweza wewe ukaitumia. Lakini madini haya si salama kwa afya ya binadamu, ila ndivyo nyota inavyosema. Kwa hivyo, kwa sababu nyota inatumika katika mambo mengi, sio lazima uvae madini hayo, hapana. Fusho miatusaila. Ukienda duka la dawa za asili, ulizia fusho linaitwa miatusaila. Wewe mtu wa nyota ya mbuzi, hili ndilo fusho lako. Kiungo katika sehemu ya mwili ni jointi zote, jointi zote au maungio yote ya mwili, maungio yote ya mwili au jointi zote, jointi za mikono, jointi za miguu, popote unapojua kwamba kuna maungio au jointi, basi hiyo sehemu mtawala ni nyota ya mbuzi. Nyota ya mbuzi. Malaika wake anaitwa Kasfayairu. Kasfayairu, huyu ndio malaika wa nyota ya mbuzi. Jini wake ni Maimuna, jini Maimuna, huyu ndio jini wa nyota ya mbuzi. Basi hayo ni mambo machache ambayo ni muhimu kuyajua. Tunakuja katika milango 12 ya nyota ya mbuzi. Mlango wa kwanza imeingia nyota ya mbuzi yenyewe. Huu unamzungumzia mbuzi yukoje? Huyo mtu wa nyota ya mbuzi. Mtu wa nyota ya mbuzi ni mtu mwenye hari ya kufanya kazi, muwajibikaji, ni mtu wa kuwajibika, ni mtu wa kujituma, wa kufanya kazi, si mpaka ahimizwe na mtu mwingine. Kwa kweli ni watu wenye moyo wa kufanya kazi, ni watu wenye akili kubwa za kufikiria, ni watu wenye malengo makubwa ya kufanikiwa na kufika mbali katika jambo ambalo analifanya au katika kazi anayoifanya, wanawaza kufika mbali. Endapo tu hajakosea milango ya nyota yake au hajakosea vile inavyotaka nyota yake, basi huwa wana maono ya mbali na huwa wanafika mbali, ijapokuwa huwa wanafanikiwa baada ya kazi kubwa, yaani kwamba kile anachokifanya baada ya kukifanya kwa muda mrefu na kwa msisitizo zaidi, basi baadaye huwa wanatunikiwa mafanikio au huwa wanapata mafanikio. Mlango wa pili unazungumzia kipato chake, mali yake, hazina yake. Kipato chake, mali yake imeingia nyota ya ndoo, nyota ya upepo, nyota ya ndoo imeingia katika mlango wako wa pili, wewe mtu wa nyota ya mbuzi. Na ukumbuke kwamba nyota hii inatoka katika sayari ambayo na wewe unatoka, inatoka katika sayari ya Zohari ama sayari ya Satani. Kipato chake kipo, kipato kipo kikubwa, lakini pia kinanyemelewa na watu wabaya. Sasa watu wabaya sio majambazi tu, watu wabaya wachawi, watu wabaya ni wa namna yoyote ambao wanaweza wakaporomoa kipato chako. Lakini pia mtu mbaya mwingine ni wewe mwenyewe. Mtu mbaya mwingine ni wewe mwenyewe. Kama unaishi pasipo kufata misingi ya nyota yako inavyotaka, basi kipato chako baadaye kinaweza kaleta changamoto, ukakosa kabisa, ukawa maskini wa mwisho kutoka kwenye hali nzuri. Lakini kipato ni kikubwa, kinakuja tena ni kikubwa ambacho kinafahamika katika jamii kubwa.
Kwamba katika jamii kubwa unaweza ukawa wewe ni mtu mkubwa, unaweza ukawa ni tajiri katika kipato chako, na ni nyota ambayo imebeba utajiri na imebeba ubaya pia. Kwa hiyo kupitia hard working, katika jambo lolote unalolifanya wewe, hard working, yani kufanya kazi bila kukata tamaa, bila kuchoka, basi unakuja kupata mali yako ama unakuja kupata hazina yako ambayo ni nzuri. Lakini pia unaaswa uwe nayo makini. Uwe nayo makini kwa sababu unaweza ukapoteza. Huu ni mlango wa pili. Mlango wa tatu unazungumzia ndugu zako, mawasiliano yako, harakati zako. Hapa imeingia nyota ya samaki. Kwako wewe mtu wa mbuzi imeingia nyota ya samaki. Mawasiliano yako ni mlango mzuri, lakini imeingia nyota ya samaki. Italeta uzuri wake, lakini changamoto zinaweza zikawepo, lakini italeta uzuri wake. Wewe unaelewana vizuri na watu wa nyota ya samaki, watu ambao jina lao linaanzia na L au X, mnaelewana vizuri, mna maelewano ya kiundugu na mahusiano ya kiundugu. Kwa hiyo ukishirikiana na mtu huyu, basi mtaelewana vizuri, mtakuwa na maelewano mazuri, kwa sababu nyota zenu zinaendana kindugu. Zinaendana kindugu. Lakini pia pilika zako zinakuwa ni kubwa. Huyu mtu wa nyota ya mbuzi ana pilika kubwa, sio pilika ndogo. Yaani kazi zake anavyofanya, anafanya kazi kubwa, anajibidiisha sana. Ndio maana kwamba nikasema mafanikio yake yanakuja baada ya kufanya bidii. Baada ya kufanya bidii kubwa basi na mafanikio yanakuja. Kwa hiyo pilika zake ni kubwa, sio pilika ndogo. Huo ni mlango wa tatu. Mlango wa nne unahusiana na uzazi nyumbani kwenu, kukoje na uzazi ukoje na uwezo wako. Uzazi imeingia nyota ya punda. Uzazi kweli upo, lakini pia baadaye unaweza kukutana na changamoto katika huo uzazi wako ama uwezo wako wa kuzaa. Ikiwa wewe mtu wa mbuzi, aidha ni mwanamke au mwanaume, basi unaweza kukutana na changamoto katika uzazi wako. Pengine ndo wengine unakuta mpaka anywe dawa, ameshalogwa pengine, ndo anakuja kupata mtoto, au pengine changamoto katika kujifungua anakuja kuzipata, lakini umejaliwa uzazi upo. Mlango wa nne. Lakini pia nyumbani kunakuwa si salama sana pia, kwa sababu kunakuwa na magomvi ya hapa na pale. Yaani nyumbani kwenu ulikotoka sio kwako. Yaani kwenu ulikotoka sio kwako. Basi zinakuwepo changamoto za hapa na pale. Nyota nyingi nazishauri ni vyema ukatoka nyumbani ukaenda kutafuta maisha mengine, uangalie ustawi wa nyota yako wewe unakuwaje, kwa sababu ukiwa nyumbani unakuwa uko chini ya. Kwa hiyo jaribu kutoka na wewe uende ukatafute sehemu nyingine ili nyota yako iweze kujitegemea na iweze kustawi. Inakuwa vizuri zaidi. Huo ni mlango wa nne. Mlango wa tano imeingia nyota ya ng'ombe. Mlango wa tano unazungumzia mpenzi, unazungumzia watoto. Mlango wa tano huu. Basi mlango huu wa tano imeingia nyota ya ng'ombe, nyota nzuri sana imeingia katika mlango wako wa tano. Utakuwa na mapenzi mazuri na watoto wako. Utakuwa na mapenzi mazuri, utakuwa unataka wafanye vile ambavyo wewe unataka. Unakuwa na mapenzi mazuri na watoto wako pia. Na watoto pia nao watakupenda, na watoto utawapata tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu imeingia nyota ya ng'ombe, nyota nzuri. Lakini pia mpenzi, utampata mpenzi ambaye anakupenda. Ukimpata huyu mpenzi ambaye jina lake linaanzia na B, N au Z, basi kwako anakuwa ni mpenzi mzuri sana, anayekupenda, anakufurahikia, mpenzi ambaye anaweza akakupa zawadi mbalimbali, anaweza akakuwezesha kwa namna yoyote, kwa sababu huyu mpenzi wako yuko na hali nzuri, ambaye jina lake linaanzia na B, N na Z. Hali nzuri kinyota, yani hata kama unamuona hana pesa, lakini yuko na hali nzuri kinyota, kwa sababu huyu ni mfanyabiashara. Kwa hiyo atakupenda, mtaelewana vizuri, atakuwa na mapenzi mazuri kwako. Lakini kama utambahatisha ambaye jina lake linaanzia na B au N au Z, atakuwa ni mpenzi bora sana kwako. Huo ni mlango wa tano. Mlango wa sita unazungumzia afya yako, unazungumzia changamoto za mbalimbali, afya, changamoto pia za uchawi, wizi uko hapo katika mlango wa sita. Mlango wako wa sita imeingia nyota ya mapacha. Kwa hiyo wewe mtu wa nyota ya mbuzi, Kuwa makini na maradhi ya hewa, maradhi ya mfumo wa upumuaji, kuwa nayo makini. Ukipata maradhi haya yatakusumbua, uwahi uende hospitali ujitibu. Lakini pia hayo ni kwa upande wa kibiolojia, lakini pia una uwezo ukapata upepo wa kijini, upepo wa kijini ambao unaweza ukakaa tumboni ukakuletea shida ya maradhi ya tumbo. Kwa hiyo sasa uwe makini, uwe makini na vitu unavyokula, uwe makini na vitu mbalimbali, lakini pia uwe makini na maradhi ya mfumo wa hewa, uwe nayo makini. Na pia uwe makini kwa sababu wewe ni mtu wa pilika sana, ni mtu wa kufanya kazi sana. Kwa hiyo inawezekana maradhi mengine ukayapata kulingana na kazi unayofanya, pengine hupumziki, hupati muda wa kupumzika, unafanya kazi katika mazingira ambayo ni magumu, ambayo yatakuja kusababisha maradhi ya mfumo wa hewa. Kwa hivyo uwe makini na jambo hilo. Lakini pia uwe makini na siku ya Jumatano asubuhi, uwe nayo makini. Unaweza ukapata changamoto au mtihani, basi muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na changamoto hizo. Lakini pia uwe makini na watu ambao majina yanaanzia na C na O. Sio kwamba wao watakuwa na nia mbaya kwako, hapana. Kwa jinsi zilivyo nyota, mkishirikiana katika jambo lenu, basi lile jambo linakumbwa na uadui, linakumbwa na changamoto. Nyinyi mnaweza mkawa mnapendana, lakini mkishirikiana katika jambo lenu, kwa mfano akawa ni mke, basi hiyo ndoa itakumbwa na uadui. Uadui sio lazima mchukiane nyie au mpigane, basi unaweza ukatoka nje watu wengine wakawachukia nyie, wakawa wanawasema vibaya, wakaleta uchawi, wakaleta mambo mengine yote ya hovyo, umbea ukaletwa hapo, fitina ikaletwa hapo, kwa sababu imeingia nyota ya mapacha. Manake fitina itakuja. Wewe mtu wa mbuzi ambaye jina lako ni J au V, ukaoa ama ukaolewa na mtu ambaye jina lake linaanzia na C au O, basi tegemea ndoa hiyo itaandamwa na majungu ya watu, au ndumila kuwili, majungu ya watu. Kwa hivyo kuwa makini, hiyo haifai kuwa mke, haifai kushirikiana katika jambo lolote. La, kama imebidi mshirikiane, basi mtangulize Mwenyezi Mungu akuepushe na hizo changamoto. Huo ni mlango wa sita. Mlango wa saba unazungumzia ndoa, mshirika wako, nguvu yako ipo katika mlango wa saba. Sasa wewe mtu wa mbuzi, mlango wa saba imeingia nyota ya kaa. Imeingia nyota ya kaa. Nyota ya kaa, huyu ni mzazi. Nyota ya kaa ni nyumbani pia. Ni kweli nyumbani kuna changamoto pia, wakati mwingine uadui upo, lakini huko huko nyumbani anaweza akatokea mtu ambaye atakusaidia wewe. Lakini pia yafaa kuoa ama kuolewa na mtu ambaye jina lake anaanzia na D au P. Ikiwa wewe nyota yako ni mtu wa mbuzi, jina lako linaanzia na J au V, ni bora kwako kama unatafuta mke ama mume awe mtu wa nyota ya kaa ambaye jina linaanzia na D au P, kwa sababu huyu ndo aliyeingia katika mlango wako wa saba, mlango wa ndoa na ushirika, mlango wa nguvu yako ama kinga yako. Basi huyu mtu mtasikilizana vizuri na mtafanikiwa. Hizi nyota huwa zina tabia ya kusaidiana katika ulimwengu wa kiroho, yani zinasaidiana katika ule ulimwengu wa nyota. Zikishasaidiana ndo na nyinyi sasa mnakuja kusaidiana. Kwa mfano, mtu wa nyota ya mbuzi ni jasiri. Moja ya sifa alionayo, jasiri, sio muoga. Ukimkuta mtu wa nyota ya mbuzi ni muoga, basi wewe ujue ana mushkeli. Lakini watu wa mbuzi ni majasiri. Mtu wa kaa sio jasiri, ni muoga. Kwa hiyo akikutana na mtu wa mbuzi, maana yake ni kwamba atasoma au ataona au atajifunza ujasiri kupitia kwa mtu wa mbuzi. Kwa hiyo hii itamsaidia. Na pia huyu mtu wa mbuzi naye ujasiri ukipitiliza nao unakuwa ni shida, utaingia kwenye matatizo. Basi akiwa na mtu wa kaa atamwambia bana, hili hapana. Kwa hiyo hizi nyota zinaishi kwa kutegemeana. Nyota ya saba kwako inakuja pale kuweza kubalance zile changamoto za nyota yako, na wewe una balance changamoto za nyota yake. Huu ni mlango wa saba. Mlango wa nane unazungumzia kuharibika kwa mambo yako, kifo, wasiwasi, mabalaa mbalimbali, majanga mbalimbali. Wewe mtu wa nyota ya mbuzi, hayo majanga unayapata siku gani? Unayapata siku ya Jumapili. Kuwa nayo makini sana siku ya Jumapili asubuhi, kwa sababu imeingia nyota ya Simba katika mlango wako wa 8. Kwa hivyo uwe makini, ama uwe makini kushirikiana na mtu ambaye jina linaanzia na E au Q. E kama yani A kwa maana ya Elia, kwa maana ya Elisha, Q kwa maana ya Queen. Basi watu hawa uwe nao makini sana kushirikiana katika mambo yako, kwa sababu lile jambo halifiki mbali, litakumbwa na balaa, litakumbwa na changamoto, kwa sababu hii nyota ya Simba ni nyota nzuri, lakini kwako imeingia mlango wa 8. Kwa hiyo ule uzuri wake unakosa nafasi ya kustawi, utastawi ule ubaya wake. Utastawi ule ubaya wake. Nyota hii inahusika na watoto, nyota hii inahusika na mapenzi pia. Kwa hivyo uwe makini, iko siku unaweza ukaja kulia kwa sababu ya mapenzi. Wewe mtu wa nyota ya punzi, nyota ya mbuzi, uwe makini, siku moja unaweza ukaja kulia kwa sababu ya mapenzi. Uwe makini, siku moja unaweza ukaja kulia kwa sababu ya watoto wako. Pengine umeshakuwa mtu mzima, umewalea vizuri, imefika hatua kwamba wale watoto wamepata changamoto kubwa, au wakiwa wadogo wamepata changamoto watoto wako, kwa hiyo ukajikuta kwamba unapata changamoto kupitia wale watoto wako. Ndio maana nikasema katika huu mlango wako wa 5 watoto wapo ndio sawa, lakini changamoto kama ikitokea basi inawapata watoto, maana yake ni kwamba ni mlango wako wa 8. Mlango wako wa 8, uwachunge pia watoto wako. Mlango wako wa 8 imeingia nyota ya Simba inayohusianaga na watoto, inayohusianaga na mapenzi pia. Kwa hivyo iko siku usipokuwa makini utakuja kulia kwa sababu ya mapenzi. Na ukija kulia kwa sababu ya mapenzi, ndiyo siku ambayo utayachukia mapenzi. Ndio maana unawakuta hawa watu wa nyota ya mbuzi akifika umri fulani, kama alikuwa na mke wakaachana, basi unamkuta hawezi oa tena, mpaka watu wanabaki wanamshangaa. Anaishi yeye kama yeye, anaweza asioe tena wala asiishi na mwanamke, akaishi yeye kama yeye. Ikiwa umri umekwenda, pengine alipata mwanamke wakaachana, amefikisha miaka labda 30 na kwenda 40 huko, basi inafika hatua kama aliumizwa sana moyoni, basi ni watu ambao huwa wana give up na wanasahau kabisa swala la mapenzi na wana uwezo wa kuishi peke yao bila mke kwa muda mrefu sana. Wana uwezo huo kwa sababu wako busy na kazi zao, kwa hiyo hawapendi kusumbuliwa na jambo kama hilo. Hawana uvumilivu wa kusumbuliwa na mwanamke au mwanaume. Hawa ni nyota za mainjinia, nyota za watu ambao wako busy na kazi, nyota za watu ambao wanaamini kwamba mafanikio ni kwa kufanya kazi kubwa. Mafanikio ni kwa kupambana kweli kweli kisawasawa. Kwa hivyo sasa itafika hatua kama mapenzi yakimliza, basi yale mapenzi atayaweka pembeni, atafata kazi zake. Huo ni mlango wa 8. Kwa hiyo kwamba mabalaa yanaweza akaja kupitia mapenzi, au uwe makini na mtu ambaye jina lake anaanzia na E au Q. E au Q. Huo ni mlango wa 8. Mlango wa 9, mlango huu unazungumzia safari zako, unazungumzia ndoto zako nzuri, unazungumzia ni mlango mzuri wa kuongea na Mwenyezi Mungu, kuomba jambo lolote kwa Mwenyezi Mungu, ni mlango mzuri. Siku zote zinafaa, lakini kwako wewe katika mlango wako wa 9 imeingia nyota ya mashuke. Siku ya Jumatano kuanzia ule mchana wake inatawala nyota ya mashuke mpaka jioni. Basi ile siku ni nzuri sana kwako kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kuomba haja zako akutimizie Mwenyezi Mungu. Siku zote zinafaa, lakini kinyota hii siku inafaa zaidi kwako. Hata ukifunga basi inakuwa ni jambo zuri sana kwa siku hiyo ukafunga na huku ukifanya ibada zako, inakuwa ni jambo zuri sana siku ya Jumatano. Mchana inaingia nyota ya mashuke. Kwa hiyo unaweza ukafunga kuanzia asubuhi, basi ikafika ule mchana ukafanya maombi yako au dua zako, inakuwa ni jambo zuri sana. Huo ni mlango wa 9, imeingia nyota ya mashuke. Ni nyota ambayo ina changamoto, lakini kwako imeingia katika mlango mzuri. Kwa hiyo itakuletea mazuri yake, mazuri yake ikiwemo communication, mawasiliano, Ndio siku nzuri wewe ya kufungua mawasiliano yako na wanasemaga higher self, yani ndio Mwenyezi Mungu. Basi muombe msamaha, alafu muombe akusaidie katika mambo yako mbalimbali. Pia kama una dawa zako za kukoga basi koga. Una dawa zako za kujifusha basi jifushe. Huu ni mlango wa 9. Mlango wa 10 unazungumzia mabosi wako, wafalume wako, kazi zako wewe. Wewe mtu wa mbuzi, kwako imeingia katika mlango wa 10, imeingia nyota ya mizani, nyota nzuri. Una bidii kubwa katika kazi zako na mabosi wako wanakupenda kwa sababu una bidii katika kazi zako. Mabosi wako wanakupenda kwa sababu unawajibika. Wewe unawajibika, unafanya kazi kweli kweli, ndio maana ameingia mizani. Mabosi wako wanakupenda, wanaonekana ni watu wenye busara kwako kwa sababu unawajibika, kwa sababu unafanya kazi. Wanakupenda. Huo ni mlango wa 10. Mlango wa 11, mlango wa 11 unazungumzia msaada wako. Jamii yako inaweza ikakusaidia. Ni jamii ya namna gani? Ni jamii ya watu wa nge, kwa sababu imeingia nyota ya nge. Una jambo linakusumbua katika level ya kibinadamu, basi mfate mtu wa nge ambaye jina lake inaanzia na H au T. Nenda kamuombe ushauri, kamuombe msaada, atakusaidia katika ile misaada ya kibinadamu. Ingawaje mwenye kuweza kusaidia yote ni Mwenyezi Mungu, basi wewe mfate mtu huyu wa nyota ya nge. Au Jumanne kuanzia mchana ule unataka mtu fulani akakusaidia jambo fulani, basi mfate mtu huyo katika muda huo. Kama ni kumkopa, kama ni kufanyeje, basi huo muda unaruhusu kwako. Jumanne mchana kuanzia saa 7:31 na kuendelea mpaka kuzama kwa jua, basi muda huo kwako ni mzuri, umekaa kusaidiwa na jamii au kupewa msaada na watu. Huo muda kwako unafaa sana. Huo ni mlango wa 11. Mlango wa 12 unazungumzia uadui wako. Unapitaje uadui wako? Uwe makini na vitu gani? Kwako imesimama nyota ya mshale. Hapa panahitaji umakini. Imesimama nyota ya mshale. Watu wakubwa. Nyota ya mshale ni watu wakubwa. Sasa mtu mkubwa anaweza akawa mfanyabiashara, mtu mkubwa anaweza akawa mtu wa serikali, mtu mkubwa anaweza akawa mtu wa dini. Wewe mtu wa nyota ya mbuzi, basi kuwa makini na hao watu wakubwa, usiingie nao katika vita. Usipende kupambana nao, na hao watu wakubwa watakuletea shida. Lakini pia siku ya Alhamisi asubuhi sio siku nzuri sana kwako. Alhamisi asubuhi mpaka saa 7:30 sio siku nzuri sana kwako. Uwe makini, usianzishe jambo lako, litakumbana na changamoto kubwa, litakuja likumbane na uadui. Si lazima siku hiyo umeanzisha siku hiyo, hata kama hilo jambo litachukua miezi, litachukua mwaka, lakini ulianzisha siku gani? Kwa hiyo utajikuta hilo jambo baadaye linakuja kukumbwa na uadui. Linakuja kukumbwa na wapinzani wakubwa, alafu wanakuwa ni watu wazito wakubwa. Yaani hawa maadui zako ni watu wakubwa. Kama ni wafanyabiashara ni wakubwa, kama ni viongozi ni viongozi wakubwa, kama ni watu wa viongozi wa dini basi ni viongozi wa dini wakubwa. Kwa hiyo uwe makini, lakini pia uwe makini na barabara, uwe makini na barabara. Unaweza ukapata mtihani au janga lolote barabarani. Uwe makini na barabara. Hata adui yako anataka kutega ubaya, basi mara nyingi wewe ni rahisi sana kutegwa njiani au barabarani. Mtu anaweza akakutega huo ubaya wako, na akikutega basi utapata maradhi ambayo yapo katika mlango wako wa 6. Imeingia nyota ya mapacha. Maana yake ni kwamba utapata maradhi ya shida ya hewa, au utapata maradhi ambayo yanatokana na nyota yako, yale maradhi ya kuugua viungo vya mwili, ukajisikia mwili kuchoka, mwili ukachoka, jointi zote za mwili zikawa zinauma. Umeenda kupima hospitali hakuna unachoumwa, lakini kumbe ni sihiri. Mtu amekutega njiani, amekutega barabarani na wewe umeruka, basi imekuletea shida. Kwa hiyo uwe makini, lakini pia mshirikishe Mwenyezi Mungu, kwa sababu katika ubinadamu sisi Hatujui yanayokuja mbeleni. Tunasomeana nyota kama njia ili uweze kutambua na uweze kujielewa wewe mtu wa nyota ya mbuzi na nyota zingine kama ambavyo tulivyotangulia kusema awali. Basi ndugu zanguni, kama ikiwa ni mtu wa nyota ya mbuzi, una changamoto, umelogwa, mambo yako yamefungika kabisa, na hawa watu wa nyota ya mbuzi ikitokea amerogwa, basi uchawi wao huwa ni mkubwa sana. Ni mkubwa. Kumbuke mlango wa 12 imeingia nyota ya mshale. Uchawi wao huwa ni mkubwa, yani wanarogekaga kweli kweli, kwa sababu nyota iliyosimama katika mlango wao wa 12 ni nyota nzuri. Ile imesimama katika mlango mbaya, maana yake inakuja kufanya mambo mabaya. Sasa tizama, huyu mtu anayekuja kufanya mambo mabaya, kama ni kiongozi wa dini ni mkubwa, kama ni kiongozi wa serikali ni mkubwa, kama ni kiongozi katika biashara ni mkubwa, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo na mambo yake yanakuwa makubwa. Kwa hiyo huyu mtu wa nyota ya mbuzi ikitokea amerogwa, basi huwa uchawi wake ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli. Sio rahisi kuwatoa kwa dawa za kawaida kama hujajua nyota, kwamba unampigaje huyu mshale aliyesimama katika mlango wake wa 12, lakini pia unampigaje mapacha aliyosimama katika mlango wake wa 6, lakini pia unampigaje huyu simba aliyesimama katika mlango wake wa 8. Pia ni mfalme watoto, lakini pia ni mfalme huyu. Nyota ya simba kasimama hapa. Kuna mfalme na kuna kiongozi, wote hawa kwake wamekaa vibaya. Na ndio maana watu hawa nyota ya mbuzi kulingana na misimamo yao ya uwajibikaji, basi wamekuwa wakipata changamoto za kutoelewana na watu kama hawa, kwa sababu wao hawapendi mtu akae juu yao. Wanajiamini kwa vile wanavyowajibika, lakini wanakutana na changamoto ya watu kama hawa, watu fulani wanaokuwa ni watu wakubwa, wanapambana nao. Maadui zao huwa ni watu wakubwa, sio watu wa kawaida. Kwa ndio maana ukimkuta huyu mtu wa nyota ya mbuzi amewezwa na watu wabaya wachawi, basi anakuwa amewezwa kweli kweli. Kama ni mkosi, basi kapewa mkosi mkubwa, kwa sababu pia sayari yake ya Zohari inahusika na uchawi. Kwa hiyo huyu anafanyiwa uchawi mkubwa zaidi. Unamkuta mtu alikuwa na biashara zake zimekufa, alikuwa na kisomo chake kizuri hajapata kazi kwa muda mrefu, ama alikuwa na kazi ameikosa, na alivyoikosa ndo ameharibika kabisa, mambo yake yameharibika kabisa. Sasa kuna utaalamu wa kujua mlango wako wa 6 ameingia nani na unafanyaje, huyu mapacha unamfanyaje, mlango wako wa 8 kaingia simba unamfanyaje? Ndo moja ya vikwazo vyako. Mlango wako wa 12 kaingia mshale unamfanyaje? Basi kuna utaalamu wa nyota wa kujua namna ya kusaidia, lakini bila hivyo ukaishia kukoga dawa, ukaoga makombe pasipo kufata utaratibu maalum, basi hautanasuka wewe mtu wa nyota ya mbuzi. Na mbaya zaidi, watu wa nyota ya mbuzi wakipataga changamoto ambazo ziko nje ya uwezo wao, basi wengi huwa wanakimbilia kupoteza fahamu zao kwa kufanya mambo ya ajabu kama vile kutumia vilevi, kutumia kileo ama kutumia kilevi. Na wakishatumia kilevi ama kileo, basi kwao inakuwa ni changamoto kubwa sana. Wewe fikiria tu kwamba injinia au mwajibikaji amepewa baraka zote hizo, halafu akatumia kileo, maana yake ni kwamba ana hatari ya kubadilika na akawa mtu wa hovyo. Lakini pia watu hawa wa nyota ya mbuzi wanaonekanaga kama wachawi, kama wachoyo, wanaonekanaga kama wachoyo. Si kwamba wachoyo, wana tabia ya kutunza vitu vyao kwa sababu wanajua wanavipata kwa tabu, ndio maana wanavitunza, hawapendi kuvichezea hovyo. Kwa hiyo ndio maana ukimkuta akafanikiwa, basi unamkuta na mafanikio makubwa na mazuri na mafanikio ambayo yanaweza akaelezeka, kwa sababu amewajibika na ametunza vitu vyake kwa muda mrefu, ndio hatimaye amekuja kupata mafanikio. Lakini huwa wanapata changamoto, kwa hiyo wanajikuta mpaka baadaye sasa uwezo wao kufikiria unaisha, anaona bora atumie kilevi, na akishatumia kilevi ndio anaharibu kabisa mambo yake, anakuwa mtu wa hovyo kabisa. Lakini pia wajihadhari kama nilivyosema na maradhi mbalimbali kama hayo. Wengi nimewaona wameparalyze miguu. Ukumbuke nyota iliyoingia katika mlango wa 12 ni nyota ya mshale. Nyota ya mshale inatawala miguu.
Kwa hiyo wengi nimewaona watu wa nyota ya mbuzi wamekuja kupata matatizo ya miguu, hasa katika joint, hasa katika joint. Matatizo ya miguu yaliyotokana na maradhi ama matatizo ya miguu yaliyotokana na ajali. Kwa hivyo ndio maana nikasema wawe makini pia na barabara. Kuna mambo mengi sana katika nyota, hatuwezi kusema yote kwa sababu video itakuwa ndefu sana, lakini utosheke kwa hayo machache, ila unapokuja ofisini una changamoto, basi tunajua namna ya kukutatua. Changamoto za nyota yoyote zinapita katika milango mitatu. Katika milango mitatu. Lazima ujue kucheza na hii milango ndio utajua kumnasua mtu changamoto zake. Mlango wa 6, mlango wa 8 na mlango wa 12. Nyota yoyote. Ndio maana nasisitiza kuijua milango. Ukiijua milango ndio utajua. Mlango wa 6, mlango wa 8 na mlango wa 12. Hii ndiyo milango mitatu ambayo kwa nyota yoyote ndiyo yenye kuleta changamoto. Utamtafuta mchawi, huyo mchawi haji pasipo kuijua hii milango yako mitatu. Lazima aijue milango yako hii mitatu ndo ajue anakuloga vipi. Ndio maana mwingine karogwa anapooza miguu, kama huyu mtu wa nyota ya mbuzi, anaweza karogwa akapooza miguu. Mwingine atarogwa kitu kingine kabisa, hatufanani, lakini karogwa. Mwingine atarogwa kitu kingine kabisa, hatufanani, kulingana na nyota yake. Mchawi anachokifanya, anasoma weakness za nyota yako. Pale kwenye weakness, basi kuna kitu anaweka pale. Sio kwamba anafanya tu kitu kwa uwezo wake yeye. Mchawi ni mjanja, anaangalia nyota yako, anasoma udhaifu. Huyu mtu wa nyota ya mbuzi, udhaifu uko wapi? Udhaifu upo katika miguu yake. Upo katika miguu yake. Lakini udhaifu mwingine uliopo kwenye mikono. Udhaifu mwingine uliopo katika mfumo wa upumuaji, kwa sababu ameingia mapacha. Basi yeye anajua katika mfumo wako wa upumuaji afanyaje. Aweke, achafue hewa, aweke hewa yenye sumu ikuzuru. Anajua afanyaje ili aweze kukutarget. Na kweli likikupata linakuwa kubwa zaidi. Pia mlango wako wa 8 imeingia nyota ya Simba. Afanyaje na moyo wako, aufanye nini? Moyo huu unaosukuma damu. Mchawi akakujua wewe ni mtu wa nyota ya mbuzi, basi afanye kitu gani ili upate maradhi ya moyo? Maradhi ya moyo, kwa sababu maradhi ya moyo kwako yameingia mlango wa 8. Nyota ya Simba inahusika pia na moyo. Kwa hivyo akifanya kitu kibaya, maana yake ni kwamba utapata maradhi ya moyo. Sasa maradhi ya moyo, kuna maradhi ya kibiolojia, lakini kuna maradhi ya kichawi. Ukawa wewe ni mtu wa wasiwasi tu muda wote, mtu wa wasiwasi, wakati sio hali ya mtu wa nyota ya mbuzi. Ni mtu anayejiamini, mtu anayewajibika. Lakini mchawi akishasoma hii ramani yako, akasoma hii ramani niliyoandika hapa, ramani yako akaisoma akaijua, basi anajua akuloge vipi. Ndio maana anasisitiza watu wote wajue milango. Ikiwa wewe unajijua nyota yako ni ya punda, ni ya ng'ombe, ni ya mapacha, ni ya kaa, sijui ni ya simba, fanya juhudi kuijua milango yako vizuri, kwa sababu katika milango yako humo humo kuna milango ambayo mchawi anaitumia kupita kwako. Kwa hiyo usishangae mtu wa nyota ya mbuzi ukamkuta ana maradhi ya mapafu pengine. Usishangae mtu wa nyota ya mbuzi ukamkuta ana maradhi ya moyo. Usishangae mtu wa mbuzi ukamkuta na maradhi ya miguu. Usimshangae mtu wa mbuzi ukamkuta na maradhi ya mifupa. Yanaweza kutokea ya kibiolojia au yanaweza kutokea ya kichawi. Kwa hiyo mchawi anachokifanya, anacheza katika hiyo milango sita, katika hiyo milango mitatu, mlango wa 6, mlango wa 8 na mlango wa 12. Napenda kusisitiza ndugu zangu, napenda wengi tuelewe, sio siku zote sisi waganga tu tunatafuta hela. Uelewe na wewe uijue nyota yako vizuri na milango hatari kwako ni ipi. Tumewashuhudia wengi wakiumwa mapafu, tumewashuhudia wengi wakiugua maradhi ya moyo wa nyota ya mbuzi, tumewashuhudia wengi wamepata changamoto za miguu, watu wa nyota ya mbuzi. Ameugua lakini mwishowe ikaja kupata changamoto ya miguu au changamoto ya mifupa hasa miguuni.
Kwa hiyo kujua milango ya nyota yako ni kitu muhimu sana, itakusaidia uepuke baadhi ya mambo. Kwa hiyo ukiwa umejikuta wewe umekutana na changamoto kama hizo, basi ndio unawaona wataalamu wajue wanakusaidiaje au wafanyaje hii milango yako ili uweze kukaa sawa. Ama hizi changamoto zisikukute na Mwenyezi Mungu akaweka mkono wake. Kwa hivyo ndugu zanguni, karibuni sana, tuendelee kujifunza nyota. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.